Katika ile hali ya kuimarisha upatanishi katika jamii, viongozi wa dini hapa jijini Mombasa wameweza kunufaika na mafunzo ya upatanishi almaarufu mediation training ambayo ilifanyika katika ukumbi wa Swahili Culture kutoka Jumatatu ya tarehe 6 mwezi huu wa Oktoba na kukamilika Ijumaa ya tarehe 11 Oktoba mwaka huu 2024. Wakiongozwa na mratibu wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM Sheikh Hamis Maguzo, wamesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia katika kuleta suluhu ya mizozo katika jamii.
Kupitia mzee wetu Sharif Mukhtari Khatami itaweza kutusaidia kama viongozi wa Supreme Council, sababu sisi pia katika moja katika shughuli zetu, kazi zetu ni kuleta suluhu baina ya misikiti, madares, viongozi wa kidini. Kwa hiyo hii sisi kwetu imeongeza wale wengine imeongeza bonga point katika kufanya masuala yetu kuwa more professional. Kwa nina imani kwamba wale wenzangu wanne na mimi wa watano tutaweza kutumia fursa hii ya haya masomo ya kuregesha kwa jamii kwa kuweza kuona kwamba zile baadhi ya cases ama baadhi ya yale malalamishi katika jamii, sisi tuwe mstari wa mbele kuweza kutatua mizozo ile ama kuleta suluhu katika jamii na pia kufanya kazi yetu kama baraza kuwa rahisi.
Kupitia kwa process ambazo tumezipata kwa siku 5 katika kikao kama hiki, tunajiamini na tuna imani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafanikiwa sasa katika kusuluhisha mizozo ambayo inapatikana katika jamii yetu kwa njia nzuri.
Hata hivyo, viongozi hao wamefuzu na kupata vyeti ambavyo vitawasaidia katika kuonyesha kuwa wamehitimu, huku wakitakiwa kutokana na vyeti hivyo na kutulia, bali kuvifanyia kazi kama walivyopata mafunzo hayo.
Wale wamehitimu sasa wamekuwa CPM, Certified Professional Mediators. Mtu anaweza kuwa mediator wa kotini na koti kuna venye wanalipa kwa kesi moja ile wanakupatia, kila kesi wanalipa. Mtu anaweza pia fungua biashara yake na au watu wawe wanakuja anawafanyia upatanishi, na hiyo kesi anaweza rekodi kotini, na wale anawafanyia, kwa sababu hii ni private mediation, wanamlipa kitu kidogo tu, si pesa mingi kama kwenda kotini.
Hichi cheti ambacho tumepewa tusikiweke chini, tukitumie kwa manufaa ya haya masomo ambayo tumesoma. Kwa hivyo nina imani kwamba wale wanafunzi wenzangu wote na sisi ambao tumefaidika hapa, baadhi wengine ni makadhi, wengine ni maimamu wa misikiti, wengine ni wasimamizi wa taasisi. Kwa hiyo through our network ya Mombasa County na sisi ambao tumefanya mafunzo tutahimizana mara kwa mara kuona kwamba tunashiriki kikamilifu katika kusuluhisha mizozo katika jamii badala ya kupatia kazi sana mahakama zetu za Mombasa.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.